Comeback na wakashinda bao 5.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kufanya comeback kwa Young Africans hii, wewe uogopi shekhe? Sisi sasa hivi hatuna tu squad ya kucheza na timu za kawaida kawaida. Kila mtu atapigwa kulingana na hadhi yake. Kinachomponza Vital'O ya Burundi ni tipwa tipwa msemaji. Yaani hicho tu, yaani yule tipwa tipwa msemaji ndio anayewaponza hawa Vital'O ya Burundi. Na kipigo kitakachowakuta hicho cha kesho kutwa kinakuwa ni kipigo cha tipwa tipwa msemaji. Yaani kipigo cha tipwa tipwa msemaji. Tutapiga goli ambazo yani yule aliyetumwa kuja kuleta hela za mama pale, kila akiona nyavu zinatikisika inabidi apige simu benki kuu, jamani huku hali ni mbaya. Yanga washamaliza hii, maka anatembea na kimkoba kile kimkoba cha mama kile. Sasa kile kimkoba kile atapiga simu tena benki kuu, jamani niongezeni mzigo. Yanga Afrika wanafanya mauaji huku, mzigo huu uliokuwa kwenye hichi kikoba ushakata. Kwa sababu yani hatuna dhamira ya kwamba yani hela imewekwa ya mama, alafu huku semaji tipwa tipwa anatudhihaki, alafu zile hela tuziache na ule semaji tipwa tipwa naye tumwache. Hilo haliwezekani. Haliwezekani hata kidogo. Kwa hiyo zingatieni, hakuna kisasi watakacholipa, kwa sababu sisi ndo mabingwa kulipa visasi. Sisi yani sisi saizi ile timu tumeitengeneza, kuna mtu tunamsaka, yuko Afrika Kusini ambaye alitunyima goli letu. Sasa yule ndo tunamsaka yule, tumfanyie kisasi kizito. Sasa kama tumetengeneza timu kwa ajili ya watu kama wale wakuja kuwalipizia kisasi, huyu mpita njia, yani huyu kawekwa kwenye njia ambayo yeye hafai kupita. Yani Vital'O kitu ambacho anajutia ni kupangwa na Yanga. Yani hicho tu, afadhali mara 100 angepangwa hata na Kolo angepata afueni, kwa sababu Kolo hata wachezaji anawategemea, mchezaji anaweza akaitwa Mashaka. Sasa Mashaka unaweza kutegemea Mashaka. Mashaka ni sehemu ambayo yani wewe mwenyewe una mashaka nayo. Huwezi kutegemea mashaka, sijui barua. Unategemea barua kipindi hiki kweli? Hiki cha digitali utegemee barua. Barua. Barua ilikuwa enzi hizo, unaweza ukamfunga njiwa ukampa na barua ndo akasambaze upendo. Sasa hizi shekhe, tuko kwenye dunia nyingine, hata hizo barua, si unaona hata kampuni ya posta barua ishakufa kabisa. Sasa wenzetu wanategemea mashaka, wanategemea barua, uwesu uwesu sijui, yani vitu vya hovyo kabisa wanavyoanza kuvitegemea. Sasa njoeni muone mashindano ya CAF Champions League yanavyopigwa kwenye Benjamin Mkapa, alafu angalieni mashabiki wa Yanga wanavyo celebrate. Yani tuna celebrate, kwa hiyo tutakunywa, tutakula na tutaenjoy football nzuri kutoka kwa wachezaji wetu.
Naam, kabla tujaenda kwenye mchezo wa jana wa wapinzani wenu Simba wa ligi, tusalie hapo hapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nyie kama mashabiki mnaamini kwamba itakuwa ni ceremony day, ni siku ya kuenjoy, lakini pengine Gamondi anaamua kufanya pengine rotation tuweze kuona wachezaji ambao hawajapata nafasi kutokana na kipigo kikubwa ambacho mmeshawapatia Vita.
Shehe, sisi ndo mashabiki, sisi ndo wanachama wa klabu hii. Benchi la ufundi huwa wanafanya kulingana na kuangalia kuna mechi gani inayofuatia mbele yao. Mechi tarehe 24, mechi inayofuatia ni ya Bukoba ya ufunguzi wa ligi. Maka ligi bado haijaanza. Ligi bado haijaanza. Yaani ligi lazima ianze, bingwa acheze. Na bingwa ndo anaenda kucheza mechi Bukoba tarehe 29 na Kagera Sugar. Kwa hiyo ile siku ni ya kufurahi sisi. Hivi nyinyi mnataka Gamondi ampange nani ili sisi tusifurahi kwenye Yanga hii? Yaani kwamba wewe unahisi kwamba huyu mchezaji akipangwa huyu, mashabiki wa Yanga wanaweza wasifurahi. Sisi tuna squad shekhe. Unajua tuna squad. Na inawezekana nyinyi mnachukulia poa hawa ambao hawajaanza kupangwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakipangwa kwa sababu wana uhitaji wa namba, balali kawazito. Yaani nyie hamjashtuka. Shtukeni kwanza, kuna watu wanataka namba. Yaani mtu ashaona kabisa huyu Boka huyu akiwekewa mpira kwenye kibendera anafika, japo yuko kwenye boksi la Yanga. Lakini akiwekewa kwenye kibendera cha wapinzani kule anafika. Sasa mwamba lazima afanye mazoezi ya kufika kwenye kile kibendera zaidi. Unamuona Jean Otos Baleke anaona kabisa Mpumelelo Dube akicheza anaingia kambani, na mimi nikipata nafasi ya dakika 90 sifungi moja, nitaweka mbili, nitaweka tatu, nataka namba. Siku ya burudani, wachezaji wa Yanga ambao watavaa jezi za Yanga watakuja kutuburudisha sisi, na sisi tutaburudika. Aminini, baada ya dakika 90 za Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga tutaondoka tumefurahi sana.
Kama walivyosema ligi kuu imeanza, mchezo wa jana umeuangalia, lakini wapinzani kwa maana ya Simba
Ligi haijaanza, ligi haijaanza. Naomba nieleweke. Yaani ligi ili ianze lazima bingwa acheze. Sasa wewe bingwa hujamuona, Amerudi rudije? Amerudi kwa staili gani?
Kiwango chao simekiona, lakini
Madunduka. Madunduka. Ha! Wana kiwango gani kaka?
hatari wale watu.
Katika mechi ya hovyo kuwahi kutokea niliyoiona ya ligi kuu ni ile. Nimetizama mechi ya Singida wamecheza na nimeangalia mechi ya Amini ya wale waliopanda daraja wa Mwanza. Nimeangalia mechi zaidi ya 4. Katika mechi zote mechi mbovu mbaya ni ya Madunduka. Yaani mechi ya ovyo kabisa, kwa sababu haiwezekani unaangalia mechi Tabora kapaki basi. Basi huyo ambaye anacheza naye mpinzani, onyesha ubora kwenye kumfungua mpinzani. Unamfungua kwa staili gani? Tuone yani midfield zinapitisha mipira kwenye njia zile ambazo ngumu kufikirika. Lakini unakuta midfield watu wanaondoka pale wanasifiana, yani wanasifiana ujinga. Lakini waliokuwa wamekaa majukwani, waliokuja kutizama football walikuwa wanasikitika kwa sababu yule mkwala ulikuwa ni mkwala kweli, yani mkwala wa hovyo. Yani hivi anatengenezewa nafasi hafungi. Mchezaji yuko mbele pale anawekewa nafasi ya wazi yeye na Nyanda anashindwa kuweka kambani. Watu wanasikitika, yani mimi nimekaa na mwamba pembeni hapa Dunduka moja. Namuuliza shekhe, unasikitika nini? Ananiambia, wewe kwani uone kinachoendelea? Nikamwambia mimi naona, lakini mkiambiwa haya mnayakataaga. Lakini kama wewe unaona na unasikitika, basi inshallah na mimi naamini. Wale kwa sababu wote wamekutana jana walikuwa wabovu. Yule mmoja akaponea chupu chupu kwenye tundu ya sindano msimu uliomalizika, ndio hali yake ilikuwa vile. Na huyu Dunduka, mimi nimeamini nafasi ya tatu msimu huu amalizi. Hii tatu ya juu hii amalizi.
Robi ameshusha teka moja hilo, teka.
Kaka nasema mimi si nimeangalia mpira jana na boli nalijua vizuri. Madunduka zile nafasi tatu za juu. Tatu za juu hawamalizi. Hawamalizi shekhe. Sio kitu rahisi. Wewe uwezi ukawa na mchezaji unategemea Mashaka, unategemea su Wesu su. Bado wale pale kina Mashaka hawajashambuliwa. Haya wakishambuliwa wale. Maana jana hawakushambuliwa shehe. Hawakushambuliwa. Tabora mbovu. Kaka Tabora mbovu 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 mbovu. Hawajashambuliwa. Madunduka washambuliwe hivi, wacheze sasa. Nisi. Kwani mechi inayofuata Madunduka tena na Singida Black Star. Njoeni oya mimi nitakuwepo dakika 90 pale mpira ukiisha pale Makolo ameshinda, njoeni mniulize mimi. Hiyo mechi na Black Star. We! Hivi we Black umeona we?
Waona jana
Kwa timu ile ya Kikolo ile pale wasiwa nyie mnasifia wachezaji wenu wameshacheza na Yanga. Mnasifia wachezaji wenu washacheza hata wale na hata wale wachamazi tu washacheza nao. Unamsifia Madunduka msimu uliomalizika walipoteza mechi ngapi?
mechi kama tatu
Walipoteza mechi na Yanga nje ndani. Wakapoteza mechi na Tanzania Prison, wakatoa sare zao hapo kama 10 hivi, 11 hivi.
na Prison
Msimu huu mechi wanapoteza 5. Kwa timu walionayo, mimi kuna timu nimeziona zina uwezo wa kuwafunga Madunduka. 5 nje ndani wanafungwa na Yanga 2. Nje ndani na Azam wanakufa zote. Black Star wamuachi. Prison oya, msimu huu oya watavunjana wale, watagombana wale. Kuna mfarakano pale unaenda kutokea pale kwa Madunduka pale, mfarakano sio mdogo. Tena mimi ningemwomba Mangungu saizi ingewezekana. Sio washaona timu nzuri. Yeye ndo angesema jamani, nimewatengenezea timu yenu na jamani naomba nikae pembeni. Yaani mimi ningekuwa Mangungu kwanza namshauri kakaangu Mangungu, huu ndo muda sahihi wa kujiuzuru kwenye ile jukwaa.
Ajiuzuru.
Yaani bila lawama, si washaamini timu ipo pale, ndo Mangungu anakaa pembeni sasa pale. Unawaachia mimavi yao itakavonukia sasa. Mumu hatari.
Kikosi cha bilioni 7.5 kile.
Cha uongo na kweli bilioni 7.5 ya uongo. Manake bilioni 7 Mashaka.
5.
Bilioni 7 mchezaji unaenda kumuokota South Africa mbongo. Yule beki wanamsifia. Jana nimeona mchambuzi mmoja anamsifia beki wakati wa Kolo yule Hamza. Hamza ni wa kumsifia. Wewe unamjua Hamza wewe? Hey, katika mabeki wanamenya yule. Katika mabeki wanaojua kutengeneza penalti za wapinzani yule. Yule Hamza hakuna kitu kaka. Hamza nipo hapa. Mimi si nipo hapa. Ni yule namjua kuanzia anacheza timu ya Tandale kwa Mkunduge. Wewe unapajua? Unapajua Tandale kwa Mkunduge? Hamza kacheza timu Tandale kwa Mkunduge. Katoka hapo South kazamia. Kwenda kucheza mpira South Africa. Alizamia yule. Kwani wewe ukuona ule uwanja wa KMC shekhe umewekwa pale manyavu hata mpira usitoke nje. Jana Simba anacheza mpira umeenda mpaka kupiga matrafiki.
Pamasiala ni
Godi, msimamo wa ligi kwa sasa hivi watani zenu Simba wao ndio wanaongoza. Kwa maana ya kwamba wana goli 3, lakini pia wana clean sheet na wana pointi 3.
Manchester. Manchester watupu.
Tumemsikiliza msemaji wao anasema wamekaa pale kileleni na watashuka pale mwezi wa 6 mwakani.
Makolo, Manchester watupu United, yani wale ni nyumbu wa Kitanzania. Yani sijawahi kuona nyumbu wa Kitanzania kama timu ile ya Makolo. Yani wale wana dalili zote za kuwa manyumbu. Hivi unajua United wamekaa pale juu na wao wanaamini wanaweza kuwa mabingwa. Baada ya kucheza tu mchezo wao wakashinda, wakakaa pale wakasema juu kuna kibaridi.
Baridi.
Kuna kibaridi. Wewe United kacheza na nani? United kacheza na timu ndogo ndo kakaa pale. Manchester City kacheza na nani? Na Chelsea. Kashamaliza. Sasa madunduka unacheza na Tabora unasema unajisifu umekaa pale. Cheza big mechi. Kwenye nchi hii kuna mechi zako ukicheza, ukishinda hizo mechi, wewe unaamini kweli kileleni kuna baridi. Sasa madunduka mmecheza na Tabora United, mnasema kileleni kuna baridi.
Kileleni kuna baridi.
Muda wa kuja kuwavalisha makoti tutawavalisha sisi. Sisi tutakuja hapo. Sisi bado hatujacheza. Tutakuja hapo kileleni hapo kuwaeleza namna ambavyo watu wanatakiwa kuishi kwenye baridi.
Tusubiri na kuona goli.
Usilalamike, usilalamike kwamba kileleni kuna baridi wakati hujui namna ya kuishi sehemu yenye baridi. Sisi tunaojua kukaa kileleni tutawaonyesha namna gani ya kuishi kwenye kilele.
Godi, kama kuna cha kumalizia sasa ambacho labda sisi tumesahau.
Cha kumalizia, wananchi, tukutane tarehe 24 Benjamin Mkapa. Slogan ni ile ile tu. Kata tiketi yako mapema ili usigombane na wenzio Benjamin Mkapa, kwa sababu ule utaratibu wetu wa zamani wa kusubiria kukata tiketi siku ya mechi sio mzuri hata kidogo. Kama mashabiki wa Yanga tayari kuna mafunzo tumeyapata katika mechi mbili. Mechi ya wiki ya Mwananchi tulijaza viwanja viwili na bila kutegemea watu wengi walikosa tiketi, wakauziwa tiketi kwa gharama kubwa zaidi. Tunapaswa kutengeneza, tunatakiwa tutengeneze namna ya kukata tiketi mapema. Kwa hiyo mchezo wetu wa tarehe 24 sisi kama mashabiki wa Yanga tuko tayari kuingia mtaani kwenda kuwatafuta wenzetu wanaohitaji tiketi, kuwauzia tiketi. Na shughuli hiyo tutaianza kesho. Tutatembea na watu wa N-Card, tutakuja kila mtaa, yani kwa maana ya wilaya ya Kinondoni, Temeke, Ilala, tutatembea katika wilaya zote tatu kuja kuwasambazia tiketi. Kwa hiyo mkituona mtaani tumekuja, ujue tumekuja kwa sababu tunahitaji watu kwenye mpira na tunahitaji watu kwenye mechi zetu. Tuanze kuzoea huku mwanzoni ili tutakapokuja kwenye zile mechi zetu za makundi tuwe tunajua kabisa bwana, tukienda mtaa fulani tuna uhakika kuwapata watu wetu. Kwa hiyo tukija mtaani tunaomba mtupokee, na nyie wa mikoani kadhalika mnapaswa kupiga simu kama Ally Kamwe alivyosema, muwahi kupiga simu makao makuu kwa kina Jecha, kwa kina Niko, ili muwahi kujiwekea tiketi zenu pale mapema. Mkifika Dar es Salaam mna uhakika tiketi iko Dar es Salaam ushaikata. Sio unakuja Dar es Salaam tiketi hujakata alafu unasema unakuja kuangalia mpira. Kama uko serious unatoka mkoani unakuja kuangalia mpira, kata tiketi yako mapema ili tukutane uwanjani tufly kwa pamoja. Haiwezekani furaha tunaenda kupewa Jumaa tarehe 24 tupate sisi wachache wa Dar es Salaam wakati Yanga ya wote, Yanga ya Wazambia, Yanga ya Wakongo, Yanga ya wa South Africa. Tukutane Lupaso.
Godi, kabla hujaondoka, nataka unipe comment yako hapa. Kuna video ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii, issue ya GB kusema kwamba Yanga wanatumia nguvu, yani kwa maana wapo fast sana katika masuala mazima ya mpira, yani hawachoki. Nataka unipe comment yako kile ambacho amekizungumza GB.
Kwanza mimi nisikitike kwa kuwa kuna mshabiki anaweza akawa na akili za hovyo. Sikuwahi kutegemea, kwa sababu yule ni Dunduka Nikolo ambaye kichwani mwake hayuko sawa sawa, kichwani hayuko sawa sawa. Sisi tulimtoa ndani yule kama mashabiki wa mpira, kwa maana alivyofanyiwa vurugu na wenzie, madunduka wenzie, lakini tulikubali kwenda kuvagaa, kwenda kumuondoa. Lakini leo yeye ndo anakuja mtaani, anakuja na kauli za hovyo. Tukimuhitaji athibitishe kauli anazoziongea. Sisi tutaleta timu uwanjani, tutapiga mbungi, tulete madaktari wao, wachezaji wetu wapimwe, na ikithibitika hakuna hicho kitu, atakuwa kwenye hali gani? Sisi tutamfunga. Na niwaambie kabisa, sisi katika jambo letu tuna ubaya. Sisi ubaya tunao. Kwa bahati mbaya mimi nimesikiliza interview yake ya kutaja timu. Nilikuwa natamani kidogo tu ataje neno Yanga. Yaani mimi binafsi Nilikuwa natamani wakati GB64 anafanya interview ataje neno Yanga, alafu sisi tuuvae ubaya, ajue Yanga ikoje. Yule Yanga haijui, Yanga haitambui. Sisi ni wapambanaji wa long time. Young Africans wachezaji wake kujitoa kwenye mechi ni kitu ambacho ni asili ya Yanga. Sisi ni wapambanaji. Mchezaji kama Max Nzengeli anashinda kanisani afanya ibada, unataka akija kwenye mechi afanye nini? Wewe unajua asili ya Max Nzengeli, katoka sehemu gani, kazaliwa wapi, upambanaji wake ukoje? MVP wa ligi gani katoka, anasajiliwa hapa, analipwaje, analala wapi? Mchezaji unajua hawezi kupambana kawaida tu. Mchezaji ili apambane lazima nje kuwe na vitu ambavyo vinamfanya apambane. Unapambana sawa, umewekewa milioni 5 za mama, mkifunga magoli 10 mna milioni 50 mnagawana wachezaji. Sisi hatuendi kugombania zile hela wala kwamba zitaenda sijui kwa viongozi, hakuna. Hela ya mama ni ya wachezaji wa Yanga, wanagawana wenyewe. Tajiri yetu sisi Ghalib Said Mohamed naye anaweka mzigo kwamba jamani, mkishinda hizi za kwenu. Mchezaji analala pazuri, kambi anayo nzuri, anaacha kupambana, anaacha kutoa jasho lake. We mchezaji wako mzululaji, una mchezaji Mashaka usiku kigodoro yumo, una mchezaji Awesu mzululaji, make Awesu tunakutana naye sisi kwenye maulidi nyingi za usiku tunakutana naye shekhe. Una mchezaji sijui Kibu ndio huyu anakukimbia anaondoka, akirudi fiziki ana saizi anajitafuta. Sasa si tukulaumu kwa wachezaji wako kutokupambana uwanjani? Kwani msilaumiane wenyewe? Unakuja kusema eti wachezaji wa Yanga wanatumia madawa. Wewe Kolo, na kusii mapema kauli zako, jitahidi.